KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana tuweze kuzungumza michezo, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunazo kwenye hii meza ya uchambuzi. Tunakuja kuzungumza hapa nikiwa hapa na Rajab Musa aka Funga Meza. Tunazungumza hapa kuhusiana na mambo ya Mapinduzi, NMB Mapinduzi Cup 2026 ambapo ilianza kutimua vumbi hapo jana pale visiwani Zanzibar. Sisi tukiwa hapa tunazungumza kwa namna ambavyo mashindano yanakwenda, lakini pia msimu huu wa 2026 ukiwa umekuja kitofauti, zawadi ambazo zinatolewa msimu huu ni tofauti kabisa na misimu mingine iliyopita, lakini pia timu ambazo zinashiriki msimu huu ni tofauti, namna ambavyo uwekezaji umefanyika. Kubwa zaidi ni NMB ambao wameingia mkataba wa miaka 5 kwa udhamini huo mkubwa. Ni dhahiri kwamba ni mapinduzi, ni mashindano ambayo yatakuwa kitofauti, ushindani utakuwa mkubwa kutokana na uwekezaji na zawadi ambazo zinatolewa na wawekezaji ambao wamewekeza msimu huu 2026. Tupo tunazungumzia mambo ya Mapinduzi Cup ambapo afisa habari wa mashindano hayo alizungumza akasema msimu huu ni wa kitofauti. Tumezoea misimu mingine imekuwa kwa mfano timu zinazotoka bara zimekuwa zikipeleka vikosi B, lakini mara hii uwekezaji ambao umefanyika, ushawishi ambao umefanyika, hakuna kupeleka kikosi B, kinapelekwa kikosi ambacho kinakwenda kushindana, sio kwa ajili ya mazoezi. Mashindano yameanza hapo jana. Intensity, uzito wake, namna ambavyo tumeona na uwekezaji ambao NMB wameufanya, na rasmi mashindano haya yanaitwa NMB Mapinduzi Cup kuanzia msimu huu 2026. Kwa namna ambavyo umeanza, Mlandege wamekutana tena na Singida Black Stars mara baada ya kuwa mabingwa kuwachapa Singida msimu kipindi hicho Singida walikuwa wanaitwa Singida Big Stars. Singida Big Stars. Mara hii Singida Black Stars wameanza nao na kulipa kisasi cha kuwachapa magoli 3-1. Mashindano yameanza kwa uzito bila shaka.
Natamani kuyaona na watu wengi wanategemea kuyaona mashindano ambayo yatakuwa na intensity kubwa kutokana na aina ya timu ambazo zinashiriki ya michuano hiyo, na watu wanatamani kuona burudani, maana ni michuano ambayo mara nyingi huwa inajumuisha timu ambazo zinakuwa na uzani wa juu kwenye msimu husika, na ukiangalia msimu huu unaona timu ambazo ziko, of course kuna kitu cha ziada ambacho tunatarajia kuja kukiona katika Mapinduzi Cup. Na ukiacha hivyo, kuwepo kwa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakishiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwenye vikosi vya ambavyo vinashiriki ligi kuu huku, kutapelekea hiyo motisha kuwa kubwa, kwa sababu watu wengi wanatamani kuona wale wachezaji ambao wamekuwa wakicheza ndani ya Yanga, Simba ama Azam ama Singida, TRA wanapata nafasi pia ya kucheza katika Mapinduzi Cup. Hii ndio maana halisi ya Mapinduzi Cup. Tofauti na misimu kadhaa nyuma, kuna nyakati ilikuwa ni misimu ambayo ilikuwa inapoteza mvuto wa Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakienda, hususan wanaotoka kwenye vikosi vya Simba na Yanga. Mara nyingi wamekuwa na itikadi ya kuchukua wachezaji ambao hawapati nafasi muda mwingi, na wengi wao wachezaji ambao wanacheza katika timu zao za vijana. Lakini this time around kama watakuwepo wachezaji wale ambao watu wengi wanategemea kuwaona, basi tegemea burudani nzuri katika michuano hii ya NMB Mapinduzi Cup.
Haya mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa uwekezaji ambao NMB wameyafanya, mashindano haya yanaenda ni wazi kwamba NMB wameweza kuleta chachu kutokana na zawadi ambazo wanazitoa, kombe jipya, lakini pia aina za tuzo ambazo zinatolewa, man of the match, lakini pia zile fair play, mchezaji aliyecheza vizuri kwa mechi husika, lakini pia mwisho wa msimu mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, zile zawadi ambazo zinatolewa, lakini pia kiasi cha fedha ambacho atachukua bingwa. Ni wazi kwamba NMB wameleta chachu kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa kama ambavyo tumezungumza hapa. TRA United ni timu ambayo ni wageni kwenye mashindano haya. Singida Black Stars wameshacheza, wamefika fainali, wameshiriki mara kadhaa, wanajua ladha yake na wanajua umuhimu wa kuwa na kombe hili hapa. The same kwa Simba, Yanga ambao tumeona kwa misimu kadhaa wamekuwa wakipeleka vikosi vingine, lakini msimu huu unaona ni tofauti. Hii ni moja ya kitu ambacho tunakizungumza kwamba NMB wamefanya kitu kizuri kwa kuwekeza, kuleta chachu kwenye mashindano haya.
Of course nadhani ni jambo kubwa ambalo wamelifanya NMB mara baada ya kuona fursa. Unajua Miongoni mwa michuano ambayo imekuwa ikifanyika ndani ya muda mfupi, lakini kuna nyakati inakuwa na msisimko mkubwa, na wao walichokifanya ni kuja kuongeza thamani ya michuano husika, kwa sababu mimi naamini ili michezo ama michuano iwe bora inahitaji hawa masponsa wawe wa kutosha, ambao watatoa motisha kubwa na itawafanya hata baadhi ya vilabu ambavyo havifikirii kupeleka vikosi vyao vikubwa waweze kupeleka, kwa sababu wanaamini wanaenda kushiriki ndani ya muda mfupi na kuna kitu kikubwa ambacho nakipata ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo zile zawadi ambazo zinawekwa mshindi, kiwango kikubwa cha fedha ambacho kinawekwa na vitu vingine vyote, hivyo ndio vitu ambavyo vinakwenda kuongeza thamani ya michuano husika. Yaani zile zawadi ambazo ameziongeza NMB moja kwa moja zinaenda kuibua kitu kipya na kusababisha timu zipambane kwa nguvu kubwa na kuonesha ubora mkubwa, kwa sababu ya kile ya kuamini ya kwamba kama watafanikiwa kuwa mabingwa basi kuna kitu kikubwa ambacho wanaweza kukipata. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tuchukue fursa tu kuwapongeza NMB kwa maana kile ambacho wamekiona, na sisi kama wadau wa michezo tunatamani kuona wawekezaji wanazidi kuwekeza vya kutosha ili kutengeneza thamani ya michuano husika, na NMB wameliona hilo na wameamua sasa kwenda visiwani Zanzibar kwenda kuongeza thamani ya michuano ya Mapinduzi, na sasa rasmi itaitwa NMB Mapinduzi Cup, kitu ambacho kinakwenda kuongeza thamani na kuongeza ushindani katika michuano husika.
Kwa hiyo mashindano haya yanaendelea kule visiwani Zanzibar, sisi tukiwa tunazungumza hapa namna ambavyo chachu imefanyika, ambayo uwekezaji uliofanyika na NMB kuleta chachu ya ushindani. Lakini pia mashindano haya yamekuwa yakijumuisha timu mbalimbali ambazo zinatokea Zanzibar, lakini pia kwa upande wa bara, kwa kuelekea kusherehekea sherehe za Mapinduzi, namna ambavyo tunaona namna ambavyo mashindano haya yanakwenda. Yanga pia wanajipanga, lakini pia wanafanya usajili, na ni wazi kwamba sajili ambazo zinafanyika dirisha hili dogo zinaenda kuanza pia. Lakini kama ambavyo tumezungumza mwanzo, haya ni mashindano ambayo yanatoa nafasi kwa wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye ligi kuu. Tumezungumza hapa swala la Hussein Abel ambaye golikipa wa klabu ya Simba ambaye hapati nafasi, lakini kwa mashindano haya anaenda kutumika. Hii ni fursa pia kwa wachezaji, wanaenda kupata chachu nyingine ya ushindani kutokana na timu namna ambavyo zinajipanga na kuwania nafasi ya kwanza na kutoa mataji, lakini pia kuonesha kile kiwango ambacho wanacho, kutimiza ndoto zao pengine za kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine.
Of course, unajua michuano ya Mapinduzi miongoni mwa michuano ambayo imekuwa ikitengeneza fursa kwa vijana wengi. Mimi mara nyingi wanaiangalia ni michuano ambayo vijana wengi wa Zanzibar wamekuwa wakifaidika nayo kwa kiasi kikubwa. Kuna nyota wengi ambao sasa hivi wanategemewa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ukijaribu kufuatilia chimbuko lao la wao kuonekana ni michuano hii ya Mapinduzi. Mfano leo hii mtu kama Ibrahim Bacca Abdullah anaimbwa, lakini ikumbukwe alisajiliwa alivyoonekana katika michuano ya Mapinduzi. Kwa hiyo utagundua kwamba ni michuano ambayo imekuwa ikitoa fursa kwa vijana wengi wa Kizanzibari kuja kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, na uzuri imekaa katika nyakati nzuri ambazo kimsingi ni nyakati ambazo zinahusisha dirisha la usajili. Kwa hiyo yeyote ambaye amekuwa akionyesha kiwango bora katika michuano hiyo, basi moja kwa moja inatutengenezea fursa ya yeye kupata malisho mapya, kwa maana kupata majukumu mapya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho amekuwa amekionyesha. Kwa hiyo mimi nadhani michuano ya Mapinduzi ni miongoni mwa michuano ambayo inapaswa kuenziwa, inapaswa kulindwa, kwa sababu imekuwa ni fursa kwa vijana wengi, na vijana wamekuwa wakifaidika na michuano hiyo kwa sababu wamekuwa wakipata fursa hizo za kuonyesha vipaji vyao. Lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza katika timu kubwa za hapa Tanzania bara, kwa maana Simba, Yanga na kadhalika, ambao wamekuwa hawapati nafasi, lakini kipindi cha michuano hii ya Mapinduzi wamekuwa wakionyesha kitu kizuri, na wengine wamekuwa wakirudi sasa katika hali ya ushindani, kwa sababu kwenye football mchezaji anapokaa nje kwa muda mrefu anapoteza ile hali ya kiushindani. Kwa hiyo anahisi kwamba yeye ni wa benchi, lakini akipata muda wa kucheza kuna hali fulani inakuwa inamrudi na huenda akarudi moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni michuano ambayo tunapaswa kuilinda kwa hali na mali, na NMB wameliona hilo na ndio maana wamejaribu kwenda kuweka kitu kizito katika hiyo michuano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuendeleza fursa kwa vijana na kuhakikisha vijana wanaendelea kufaidika na michezo, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza michezo miongoni mwa fursa kubwa ambayo imekuwa ikiwaajiri vijana wengi. So far kwangu mimi nadhani ndio maana NMB wameona kuna umuhimu wa wao kwenda kuwekeza kwenye Mapinduzi Cup, na mwisho wa siku wanategemea kuona pia vijana wakiendelea kufanya vizuri na kuendelea katika karia yao ya mchezo wa mpira wa miguu.
Hii tunaweza tukasema ni fursa sasa kwa vijana, lakini wa timu nyingine ambazo hazipati nafasi mpaka hivi sasa, lakini kutokana na hiki ambacho tunakizungumza, mabadiliko yanakwenda siku baada ya siku. Mapinduzi ya msimu huu ni tofauti na mapinduzi ya msimu iliyopita. Uwekezaji mdogo mdogo ambao unafanyika mpaka hivi sasa, hatua ambayo imefikia ni kwamba ni fursa sasa kwa timu nyingine, kwa wachezaji wa timu nyingine kuona kwamba angalau hata nikifika Simba na Yanga, nisipopata nafasi ya kucheza klabu bingwa, nisipopata nafasi ya kucheza kwenye ligi, kuna Mapinduzi Cup, NMB Mapinduzi Cup ambayo inatoa fursa ya mtu kuonekana na endapo atafanya vizuri, kuonekana kwenye timu, kuonekana ili kuweza kupata nafasi ya kutimiza ndoto yako kucheza na timu nyingine.
Of course ni fursa kubwa, na ndio maana mara nyingi hata wenyewe ambao wamekuwa wakiratibu michuano wamekuwa wakiwekea nguvu na kuikazia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanaamini kwamba ni michuano ambayo inatengeneza fursa kwa vijana, lakini ukiacha fursa kwa vijana pia inatengeneza ile hali ya mshikamano kwa maana ya Tanzania visiwani na Tanzania bara, kitu ambacho kinafanya kuwa kitu kimoja. Na ukiacha hivyo, ukienda visiwani Zanzibar, timu za Tanzania bara huku zimekuwa na mashabiki wengi, hususan tunapozungumzia Simba na Yanga. Lakini watu au mashabiki ambao wanaishabikia hizi timu wanaopatikana visiwani wanakuwa na mara chache sana kuwaona wachezaji. Kwa hiyo inapofika wakati wa Mapinduzi inakuwa ni fursa kwa mashabiki wa soka visiwani Zanzibar kuona wachezaji ambao wamekuwa wakiwashabikia na kuwapenda ambao wanashiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni fursa ambayo imelenga katika maeneo tofauti tofauti, sio kwa wachezaji lakini pia kwa mashabiki. Lakini ukiacha ni michuano ambayo imekuwa ikikuza pia sehemu fulani ya uchumi. Wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakiuza bidhaa kipindi hiki cha michuano hii. Kwa unagundua inaenda kugusa mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kwa kwangu mimi nadhani michuano mizuri na natamani kuona ikizidi kuendelea, wawekezaji wakizidi kwenda kuwekeza ili mradi kuhakikisha tunapata kitu bora zaidi ya hiki ambacho tuko nacho sasa hivi.
Makampuni pengine watu wenye uwezo wana uwezo wa kufanya kitu ambacho kama ambacho wamekifanya NMB, kuona kwamba mashindano haya yanatakiwa kupewa thamani kama ambayo wameitoa wao, lakini pia kuongezea chachu ya ushindani kwa namna ambavyo wanawekeza. Pengine una lipi la kuambia NMB kwa kufanya hiki, kwa kuipa thamani Mapinduzi Cup?
Of course uzuri NMB ni miongoni mwa taasisi za kifedha ambazo zimekuwa zikienda moja kwa moja front kwenda kusaidia vijana hususan kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya kwa wao ni sehemu ya muendelezo wa kile ambacho wamekuwa wakikifanya mara nyingi. Kwa hiyo sisi hatuna zaidi ya kuwapongeza na kuendelea kujaribu kuangalia fursa katika maeneo tofauti tofauti, pia kuweka nguvu na kuhakikisha mchezo huu wa mpira wa miguu unaendelea kukua kwa kasi sana hapa nchini Tanzania. Maana tunapozungumzia sasa hivi miongoni mwa mchezo pendwa ambao amekuwa akifuatiliwa na watu wengi hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kutaja mchezo wa mpira wa miguu. Ni mchezo ambao umekuwa ukiwaunganisha watu tofauti tofauti. Ni mchezo pia ambao umekuwa ukitoa heshima kubwa kwa taifa. Mfano katika ushiriki wa timu zetu hapa katika michuano ya kimataifa, unaona namna ambavyo wamekuwa wakipata hiyo sifa. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba uwepo wao katika Mapinduzi Cup ni uwepo ambao wa dhahabu, naweza kusema hivyo, na sisi kama wadau tunatamani kuona wakiendelea kufanya hivyo katika maeneo tofauti tofauti, kuhakikisha mchezo wa mpira wa miguu unaendelea kupewa thamani kubwa na kuhakikisha watu ambao wanacheza mchezo huu wa mpira wa miguu wanakuwa katika mazingira salama. Yeah.
Kwa vijana pengine una ujumbe gani kwenye kuhusiana na mashindano haya?
Of course kwangu mimi vijana ambao wanacheza mpira, yes, ni michuano ambayo kwa wao ni fursa. Wale ambao watakaopata bahati natamani kuona wakionyesha kitu cha tofauti, kwa sababu huenda ikawa ndio hatima yako ya wewe kutoboa kimaisha. Kwa sababu nilitolea mfano hapa kina Ibrahim Bacca ni mazao ya Mapinduzi Cup, kina Haji Mwinyi Ngwali wamekuja ndani ya Young Africans wamefanya vizuri, lakini ukifuatilia ni mazao ya Mapinduzi Cup. Na sio hao, kuna wachezaji wengi au unazungumzia kina Faisal Salum, ni wachezaji ambao wameonekana katika Mapinduzi Cup na wakaja Tanzania bara. Ukiacha kina Abdulaziz Makame, kwa hiyo utagundua kwamba ni michuano ambayo imekuwa ikitoa fursa kubwa kwa wachezaji wengi ambao wanacheza visiwani kupata nafasi ya kuendelea kisoka. So far hii ni nafasi adhimu, wanapaswa kuitumia vizuri, na uzuri NMB wamekuja kuongeza nguvu na wao watumie sehemu kama fursa kuhakikisha wanafika katika ndoto ama katika nchi yao ya ahadi ambao wanatamani wafike. Yeah.
Sawa, Mapinduzi Cup ambayo yanafanyika kule visiwani Zanzibar, ambapo tayari yameshaanza kutimua vumbi. NMB Mapinduzi Cup 2026 ambapo yatakwenda kutamatika tarehe 13 mwezi Januari. Kwa hapa kati kutakuwa kuna kivumbi tu ambacho kinapigwa, timu mbalimbali zikionyeshana uwezo kumsaka yule mwali mpya. Kila timu inatamani kutoa ili kombe kwa sababu kombe lenyewe ni jipya. Ni jipya, limekuja. NMB wamekuja na kombe jipya, wamebadilisha tofauti na yale ambayo yalikuwa yanatumika misimu mingine iliyopita. Kwa kila timu ambayo inashiriki basi ina kiu ya kuwa timu ya kwanza kubeba kombe ambalo mabadiliko yamefanyika. Mimi ni Sport Lady Amina Diaga, nilikuwepo hapa tukizungumzia Mapinduzi Cup, lakini pia Funga Meza JR amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye uchambuzi ambao tulikuwa tunazungumza hapa. Nyuma ya kamera wa kumuita Binti Mshamu naye alikuwepo hapa kutung'arisha, kuhakikisha tunakwenda vyema kabisa kwenye kuzungumzia mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Cha kukusi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika KASACO Media Instagram, Facebook, Twitter, tufollow huko kwa namna hiyo, lakini pia kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kimichezo na burudani. Andika KASACO Media, usubscribe, alafu bonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ikiwemo michezo na burudani. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.